Gavana wa Turkana Joseph Lomurkai amesema atatumia nafasi yake kuleta amani miongoni mwa jamii
Zinazo hasimiana kaskazini mwa Kenya.
hasia katika eneo.
Na akiongea wakati wa hafla ya kusambaza chakula cha msaada kwa wakazi wa Loima, Gavana Lomurkai alitoa wito kwa viongozi katika eneo hilo kuwa wajumbe wa amani.
Kama mojawapo ya tamasha ya siku tatu ya Ataa na Yeche, Gavana Lomurkai alizuru eneo bunge la Loima kusambaza chakula cha msaada kwa familia zilizoathiriwa na ukame. Eneo hilo limeathirika pakubwa kutokana na ukame na kuacha maelfu ya watu pamoja na mifugo wao wakitafuta chakula pamoja na lishe kwa mifugo.
Jukumu la serikali la kitaifa na pia serikali ya kaunti kuleta nguvu zote pamoja ili tupate kusaidia watu wetu. Kwa hivyo leo tunapeana chakula hapa sehemu ya Kalemunya, alafu tuelekee tupeane chakula kule Naipa, na kisha tuende kule Lochoreli, turudi tuende Kotela, tuende Kakilala, tuende pia Kablokor.
Huku akisambaza chakula cha msaada, Gavana Lomurkai alielezea kujitolea kwake kutumia nafasi anayoshikilia kueneza amani kaskazini mwa Kenya na kushirikiana na karibu na serikali kuu kwa minajili ya maendeleo.
Na mimi ningependa kupeana warning kwa wale watu wanaitwa village administrators. Na mimi nataka kuambia viongozi wote, wakati yangu ya kurani serikali, nataka kurani serikali na watu wako na akili timamu, wale watu wanapenda watu wote. Nikigundua wewe unapenda watu wengine upendi wengine, wewe ni rika ya yule mtu anatakana aende kwa kijiji akunye kada huko.
Huku akikabiliwa na uhasama kutoka jamii jirani ya Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia na Pokot Magharibi, gavana huyo alitoa wito kwa viongozi kutoka eneo hilo kueneza amani.
Nguvu ya kiongozi ni kuunganisha watu. Nguvu ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba ameunganisha watu ili maendeleo ipate. Hiyo hypocrisy. Hatutaki mipango ya kuwa pamoja kwa ukora. Tunataka tukae pamoja na tusaidiane. Sisi hatutaki kuwa mfano ya viongozi. Tunataka tuitwe viongozi kwa sababu tuko na majukumu ya kuunganisha Wanakenya, watu wetu wa Turkana, tuwe kitu kimoja.
Timothy Kipnusu, Darubini.